Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Amma ba'd, nasiha yetu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani iko juu ya mada nyeti kubwa ambayo tuko ndani yake, nayo ni ashauku ila Allah, kumpenda Mwenyezi Mungu. Leo tutaangazia alwasail ambazo zinapeleka mtu awe na ashauku ila Allah, awe na mapenzi kwa Mwenyezi Mungu. Ni vitu gani vinachangia? Ni vitu gani vitakufanya wewe ujengeke kuwa na mapenzi katika moyo wako kwa Mwenyezi Mungu kuliko chochote katika maisha yako? Wanawavyuoni wanatuambia kuna wasail nyingi. Alwasilatul ula, wasila ya kwanza au sababu ya kwanza, tadhakuru ni'amillah, ni kuzikumbuka neema za Mwenyezi Mungu. Wakati unapofikiria neema za Mwenyezi Mungu utatambua hubbullah. Wakati unapojiangalia ulipokuwa katika tumbo la mama yako, man wahabaka hadhihi ruh, ni nani alokupa roho? Ni nani alokujalia upumue katika tumbo la mama yako? Manahaka hadha aljasad, ni nani alokupa neema ya mwili na viungo vyote? Man anshaaka fi ahsani taqwim, ni nani ambaye amekupa umbile zuri? Man istafaka bil iman, ni nani aliyekuchagua akakupa imani na Uislamu? Wajaalaka minal muslimin, akakujalia katika Uislamu. Leo wewe ni Muislamu. Ni mazuri mangapi umeyafahamu kupitia Uislamu? Ni maendeleo mangapi? Ni hadhara na kheri na elimu nzuri iliyoje unayoipata kupitia katika dini ya Uislamu? Utakapoyakumbuka yote haya yatakupelekea kuwa na hubbullah, kuwa na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atuambia katika Al-Qur'anul Karim, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Zamani mkizihisabu neema za Mwenyezi Mungu hamwezi kuzidhibiti na kuzimaliza. Leo neema ya jicho tu kaihesabu, utaona ina kazi kubwa. Unaona vitu ambavyo kwamba hayawani mwingine yoyote hawezi kuviona. Watambua rangi mbalimbali, kinyume na hayawani asiyekuwa wewe hatambui rangi, yeye ajua rangi moja tu katika maisha yake. Mwenyezi Mungu amekupa neema ya ulimi, kwa wakati ule ule unaweza kuonja ukajua hii ni sukari, hii ni pilipili, hii ni chumvi, haya ni masala, hii ni ndimu na vinginevyo, mbali neema nyingi ambazo hatuwezi kuzihisabu. Hizi ukizikumbuka na ukazitabikisha na ukaziangalia kwa kina katika maisha yako, zitakupelekea uwe utakuwa na hubbullah au ashauku ila Allah. Kwa hivyo alwasilatul ula, sababu ya kwanza au wasila wa kwanza unaosababisha uwe na ashauku ila Allah, tadhakuru ni'amillah, ni kuzikumbuka neema za Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Tukumbukeni kila wakati, kila saa unapotembea wewe uwe unaziangalia neema za Mwenyezi Mungu. Afala yanzuruna ila al-ibili kayfa khuliqat wa ila as-samai kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa sutihat. Angalia Mwenyezi Mungu alivyomuumba ngamia, pata mazingatiwa, ujue Mwenyezi Mungu yeye peke yake ni mmoja afaye kuabudiwa. Angalia mbingu, iangalie ardhi, angalia majabali yalivyokitwa katika ardhi. Vyote hivi vitakupelekea ujue kuna asani ambao kwamba ni Allah Jalla Jalalu. Baada ya hapo utakuwa na alhub alhaqiqi mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Mwenyezi Mungu insha Allahu Taala atujalie ni wenye kuedheka na wenye kutizama viumbe vya Mwenyezi Mungu vitupelekee kumkumbuka na kumpenda Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu.